Katika eneo la Magorofani, kituo kikuu cha malori ya kutoka ndani na nje ya nchi yakitua hapa. Madereva kutoka nchi hizo na ndani ya nchi hukutana hapa ili kubadilisha mawazo. Lakini kwa baadhi niliyozungumza nao, wamelazimika kusitisha safari zao kwenda nje ya nchi kutokana na hofu ya kupata ugonjwa huu wa Corona ambao umekuwa ni tishio na kusababisha vifo vya watu wengi duniani. Baada ya kuzungumza nao, wameeleza changamoto mbalimbali, huku kubwa zaidi wakiipongeza serikali ya Tanzania kwa kusitisha safari zisizokuwa za lazima na wao kuunga mkono tamko hilo la serikali.
Ya, niko Mbeya kwa sasa hivi na sitosafiri kwenda hizo nchi nilizokuwa naenda kutokana na ugonjwa wa Corona. Ila nitasubiri kidogo kama mwezi au mwezi na angalau niende niangalie hali ya hewa inakwendaje. Kwa sasa hivi nitakuwepo Mbeya, nitakuwa na familia yangu Mbeya. Ingali bado tunatafuta maisha, lakini ningependa niwashauri kidogo watulie kidogo, angalau kwa hata wiki mbili tuangalie hali inakwendaje, kwa sababu inawezekana wakienda kule wakakutwa na ugonjwa itakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo ningewashauri tu kidogo watulie, angalau ugonjwa kidogo upungue.
Nilikuwa nakwenda Ndola kuteremsha mafuta tengi hapa. Sasa kwa vile serikali imetuambia tusivuke mpaka kwa sababu ya tatizo la Corona, kwa kweli sitaenda huko kwa sababu ya tamko la serikali. Wao wanatukinga sisi tusije tukaambukiza wenzetu. Kwa faida ya Tanzania itabidi tukiri amri aliyotoa mtukufu Rais. Tuko bega kwa bega naye. Tunajua haya masharti anatoa kwa ajili ya faida yetu si wa Tanzania.
Nchi zenye hizo za nje hizo zimefunga mipaka yao na hawataki kupokea wageni. Sasa wewe utaenda kufanya nini? Kwa na sisi tunaona ni jambo zuri kwa sababu hata sisi wenyewe tunaogopa haya maradhi haya, sio ugonjwa mzuri. Kwa hiyo sisi wenyewe tunapenda kwamba tuwepo nchini kwetu, na sisi vile vile tungependa sana kwamba tunasikia kwamba hata wageni nao wasiingie ndani kwetu, kwa sababu hatuwezi kujua nao wanakuja na magonjwa gani.